Asante. Machinga wera wera. Machinga wera wera. Viva machinga, viva. Viva. Mheshimiwa Katibu Tawala, Mheshimiwa Diwani, meneja wa soko, kiongozi wa machinga, ndugu zangu, nimefarijika sana leo kushirikiana nanyi katika shughuli ya usafi. Mimi ni mteja mkubwa sana kwenye soko hili na huwa napita mara nyingi kila ninapokuwa likizo kama mnunuzi, na kwa kiasi kikubwa leo nimejihakikishia mwenyewe kwa nini kila wakati nikija nakuta soko liko safi. Nawapongeza sana, naomba moyo huu wa usafi na utunzaji wa mazingira uendelee.
Machinga oye!
Machinga oye! Sasa mbunge, nilikuja hapa mwezi wa 12 kwa ajili ya kusikiliza kero zenu. Nakumbuka? Ndio. Jamani, hizo nyingi zimetatuliwa, hazijatatuliwa?
Zimetatuliwa.
Na bado nitaendelea kuja kwa zile ambazo bado hazijatatuliwa, kwa sababu mimi ndio mpigaji wenu, mimi ndio msemaji wenu. Mimi nikilisema wasipolitekeleza nalihamishia bungeni. Kwa hiyo wao wenyewe wanahakikisha kwamba wanatekeleza, lakini hawahitaji kungoja bunge. Kwa kiasi kikubwa tukisema wanasikia, lakini mengine yanakuwa ni magumu kidogo, yanakuwa nje ya uwezo, wanataka bajeti zaidi. Kwa hiyo hayo tutaendelea kuwasukuma. Kwa hiyo viongozi, kama yapo munipe, hata leo niondoke nayo mengine yaliyobaki baki. Maana siku zote mbunge ni muda wote yeye anakusanya kero muda wote. Kwa hiyo na hao nitawasikiliza. Lakini la mwisho kabisa, ndugu zangu, niwaombe sana sana tuendelee kushirikiana. Nimeona changamoto hapa, nimekuwa nikipigania changamoto ya maji. Nimeona mwenyewe bado maji hayatoshi, kweli si kweli? Tunahitaji maji mengi zaidi, lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia sababu tuna miradi ambayo tuna uhakika itatuondolea kero ya maji. Na mimi nikija sehemu kama hii nikaona hali halisi kama hiyo, tuko kule nje ndoo tunafanya kungojeana. Sasa inawezekana tumefungua koki zote ndio maana, lakini hata tukifungua koki zote inatakiwa maji hapa yamiminike, sababu Ruji kuna maji, kweli si kweli? Hagafilo kuna maji, kweli si kweli? Hatuna sababu kwa nini tusiwe na maji. Nadhani ni swala la muda tu, na mimi niliahidi kabla ya kwenda kwenye uchaguzi mwingine tutakuwa na maji ya kutosha, lakini mimi singoji uchaguzi, miradi ile inakwenda kukamilika mapema zaidi. Kwa hiyo niwaombe sana kwenye kipindi tuendelee na usafi pamoja na shida zetu za maji ambayo hayatoshi, sio kwamba hayapo, hayatoshi, lakini bado mmeendelea kujituma, mmeendelea kufanya kazi, mmeendelea kufanya usafi. Na soko hili mtakumbuka alipokuja Mheshimiwa Rais Mama Samia alisema amepita masoko mengi lakini hajaona soko kama la Njombe. Kwa hiyo ni fahari kubwa sana na ni kivutio cha Njombe. Mimi nikipita huko nimekwenda Morogoro, nimekwenda Songea, nimekwenda Iringa, hata Iringa hapa hawana soko kama hili. Kweli si kweli? Nimefika Iringa mmeona. Kwa sisi tuko mbele, tusirudi nyuma. Hapa ni usafi, tugangamale na tutaendelea kama serikali itaendelea kutuangalia kadiri inavyowezekana. Niwashukuru sana. Machinga oye!
Nadhani wananchi tuchukulie kila tunachoambiwa kama ni tukimiliki, kwa sababu vitu ambavyo viongozi wanavikumbusha ni vitu vyetu sisi wenyewe vya msingi. Tukiongelea afya ni jambo la msingi la kwako wewe binafsi na familia yako. Tukiongelea usafi ni jambo lako wewe mwenyewe na familia yako. Kwa hiyo tukiyazingatia haya ambayo viongozi wanatupa ni vitu ambavyo ni vitu tunavyotakiwa kuviishi kila siku. Kwa hiyo niombe wananchi tuyachukulie kama ni mambo ya kawaida, mambo yetu ya kila siku, maana ni majukumu yetu ya kila siku. Usafi tunafanya nyumbani, kwa hiyo popote tunapoenda tukumbuke kufanya usafi, tukumbuke lishe bora.
Mkurugenzi wa Njombe Mji, kama halmashauri yetu ya Njombe Mji tuna utaratibu siku zote, kila mwisho wa mwezi wa Juma tuna siku ya usafi ambao unafanyika usafi sehemu zote, na kwa siku ya leo umefanyika katika soko letu la mji Njombe, na hii haikuanza tu leo, au walikuwa na utaratibu wiki nzima, na umejikita siku ya leo katika hii soko letu la mji Njombe kwa ajili ya kufanya usafi. Ni utaratibu wetu ambao tumejiwekea na inatusaidia sana kwa hapa sokoni, kwa sababu inatuepusha na magonjwa na watu wanakaa katika mazingira ambayo ni safi na salama na kuweza kuuza bidhaa zao kwenye hali ya usafi. Asanteni.
Kwa zoezi lililofanyika unazungumziaje?
Kwa zoezi lililofanyika kwa kweli, na ukizingatia hapo nyuma hapo kuna mlipuko wa magonjwa, hii itasaidia hata soko letu wewe unavyoiona katika hali yake siku ya leo.
Kusaidia kuweza kujikinga pia na magonjwa ya mlipuko kama kipindupindu na magonjwa mengine. Angalia soko linakuwa ni nadhifu na hata watu wanaoingia na kutoka, inaendelea tena kuwafanya watu wengine wateja waweze kuingia, kwa sababu ni sehemu ambayo ni safi, na naamini ataweza kuuza, ataweza kununua bidhaa katika sehemu ambayo ni salama. Hii inachangia zaidi hata wananchi kuja kwa wingi na kuweza kununua bidhaa, na wananchi wetu na wapangaji wetu ambao ni wafanyabiashara, basi wanaongeza kipato kwa ajili ya maisha yao.
Unaona watu hawafanyi usafi mara kwa mara, wanahifadhi uchafu ule kwenye soko. Sasa niombe tu wafanyabiashara tuanze kubadilisha mentality kwamba sehemu ya kufanya usafi ni ya kila siku, sio ya mara moja kwa mwezi. Si vizuri kukaa na vitu vilivyooza kwenye kizimba. Kwa hiyo watu wanakaa na vitu vilivyooza kwenye kizimba, kama ni ndizi au matunda. Jambo hili linaonyesha kiwango cha ustaarabu bado sio kikubwa. Niwasihi wafanyabiashara waendelee kuliona kwamba usafi ni part and parcel, part and parcel ya maisha ya kibiashara. Ukiwa na eneo safi, maana yake utafanya biashara kwa ulaini zaidi.
Soko Kuu Njombe, nikiwa na meneja msaidizi hapa kakangu Msaje. Sisi tuna mshukuru Mungu kwa kutupa afya njema siku ya leo, lakini pili tunashukuru uongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana ya Mheshimiwa Rais pamoja mkuu wa mkoa Anthony Mtaka, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mkurugenzi wetu wa halmashauri ya mji Njombe pamoja na viongozi wengine kwa kutuamini na kutuweka mahali hapa soko kuu la Njombe. Leo tumehitimisha zoezi la usafi ambalo linafanyika kila mwisho ya mwezi. Sisi hapa Njombe tulifanya kitofauti kidogo, tulikuwa na kampeni ya usafi wa siku 13. Tumeanza tarehe 13 na tumehitimisha leo tarehe 24 mwezi wa pili ambao ni Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Kwa hiyo tunawashukuru wafanyabiashara, tumefanya usafi mkubwa kabisa, tumefuta buibui, wa kina mama wamefuta vizimba, lakini bodaboda na bajaji wamedeki kwenye maeneo yao. Kwa hiyo soko hili limefanyiwa usafi ndani na nje. Kwa hiyo na gari la taka limebeba taka kabisa vizuri, shughuli zote zimefanyika. Kwa hiyo tunashukuru sana, lakini wafanyabiashara kwa upendo mkubwa, mkuu wa mkoa alivyokuja hapa alitatua kero pamoja na mkurugenzi na mkuu wa wilaya. Wafanyabiashara leo walikuwa wameandaa keki ya upendo kwa kumuishi mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa na mkurugenzi kwamba wako pamoja, watafanya kazi kwa pamoja, kwa umoja, bila shida yoyote. Na sisi tuko tayari kwa niaba ya mkurugenzi wa halmashauri ya mji Njombe, tuko tayari kufanya kazi bega kwa bega na wafanyabiashara. Niwaalike tu wananchi wote wa Tanzania waje soko kuu la Njombe ambapo panapatikana kila aina ya chakula, mpaka unga wa tetere unachanganya na virutubisho kwa maana ya kutokomeza udumavu. Kwa hiyo vyakula vyote unavyovifahamu wananchi na Tanzania, uje soko kuu la Njombe upate vyakula vyenye lishe, lakini kwa bei nafuu kabisa.